Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mambo kadhaa ambayo leo Mwijaku kama tunavyomuita msemaji wa Insta, mshauri wa mahusiano na mtangazaji pia wa pale Clouds. So anafanya mambo mengi sana kadha wa kadha, ni mwigizaji pia, mchekeshaji, mwanaharakati.
Mwigizaji pia.
So leo bwana Mwijaku ameweza kufanya interview na amefunguka vitu vingi kadha wa kadha, na sisi tukaona tukusogezee vikiwa bado vya moto kabisa, na wewe mwanafamilia Together uweze kujua dunia inaendaje. Sasa Mwijaku kaweza kutoa laana, hii tunasema ni laana.
Kweli. Maana kusema maneno kama yale, yani anamaanisha mtu yule kifanya kile kitendo anamlaani sasa kwamba
Analaani yani, anatupa laana. So amefanya interview, amezungumza mambo mengi sana, lakini ametupa laana kwa Jacqueline Wolper pamoja na Chidi Designer. Tena kuambia kwamba nini ambacho Mwijaku kazungumza na kimeonekana kuwakera watu wengi, ndio maana ukafunguka pia mambo mbalimbali, na sisi tukaona inabidi tukusogezee. Ni kitu cha zamani kidogo, lakini wameweza kumuuliza naye kama kawaida yake amefunguka.
Ndio, msemaji wa mambo ya mahusiano.
Unajua zile Yeye ndo msemaji wa mambo ya mahusiano. Kwa watu wakikutana naye wanamuuliza tu kwamba vipi bwana Chidi Designer pamoja na Wolper, vipi unazungumziaje wewe mshauri wa mahusiano? Naye kweli anasimamia kitengo chake vizuri. So ameweza kufunguka vitu vingi kadha wa kadha. Tunafahamu Chidi Designer pamoja na Wolper waliingia katika mahusiano ya kimapenzi na wakavishana pete kwa lengo la kuja kufunga ndoa. Nadhani hiyo story wana Together Online wanaijua yote kabisa, lakini ile pete kwa namna moja au nyingine, ndani ya siku mbili tu pete ikawa imeshatupwa chooni, imeingia kwenye kinyesi kabisa. Wolper Stylish ndo aliyefanya interview na kuzungumza hivyo kwamba ile pete ameifresh chooni.
Okay.
Ameitupa chooni, manake iko kwenye kinyesi.
Kinyesi.
Pete ya gharama kubwa sana. Na Wolper Stylish anasema kwamba yule mwanaume alienda kwake kutafuta jina, alienda kwake kumfanya kama yani, alienda yule Chidi Designer alienda kwa Wolper kumfanya Wolper kuwa njia ya yule jamaa kutoboa kwenye biashara zake. Lakini vile vile yule mwamba alifanya interview na kusema kwamba Wolper bwana hana vigezo vya kuwa mke bora. Yuko busy sana.
Kila muda yuko busy.
Kila muda yuko busy, hana muda wa kukaa na mpenzi wake, hana muda, yani alionekana kuna points ambazo hawamiti. Unaona huyu ana malengo tofauti na huyu ana malengo tofauti. So waliweza kuachana. Hiyo story nadhani hatuna haja kuikumbushia sana kwa sababu ilishapita. Lakini Mwijaku bwana, kutokana na kitu ambacho amekiongea na kimezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, na sisi tukaona ni bora tukusogezee kitu kikiwa bado cha moto kabisa. Ni kwamba Jack huyu nani Mwijaku amefanya interview na mazungumzia watu wote wawili na kusema kwamba siku ambayo Jacqueline Wolper ataolewa atakuwa ameshakufa.
Yani akwambia, anasema kwamba Chidi Designer kuoa mwanamke na Wolper kuolewa, mimi nikiwa hai sidhani kama itakuja itokee. Kwa sababu wanamuuliza kwa nini unasema maneno kama wakati maneno mazito sana. Anasema kwanza tunaenda akasema kwanza tunaanza kwanza na Chidi Designer. Chidi Designer alikuwa na mke wake, na yule mke wake ndo kamfanya Chidi Designer kujulikana, kwa sababu yule mke wake alikuwa chuo, unaona? Na aliacha chuo, alipewa hela na wazazi wake. Akapewa hela, akasema mimi nampenda, anampenda mshikaji. Kwa ile hela ambayo akataka akalipe chuo akawa ameacha, akaja kwa Chidi Designer.
Ada yote.
Ada yote. Akawa anasema si mambo ya sheria, unaona? Akawa ameachana na mambo ya chuo, akaja kwa mshikaji na alizaa naye, umeona? Kwa maana yake ni kitu kikubwa sana. Ada kila kitu akampa mshikaji, anakuambia kwamba Wazazi wakala losi.
wazazi wakala hasara.
Anakuambia kwamba yule nani Chidi Designer alikuwa na kitu chochote, yani hana mbele wala nyuma, anaodai Mwijaku. Hana hela wala nini, yule mwanamke ndo akamempa mpaka sasa hivi tunavyoongea hivi. Chidi kujulikana mtaani, anauza si nini, sasa hivi si ni fashion si nani. Yeye ndo kananili kapewa mtaji yule na mwanamke. Yani kapewa awa na nguo, si anauza maduka, si suti, si
Na sio yule mwanamke bali ni wazazi wa yule mwanamke, kwa sababu ile pesa ilikuwa ni ya ada na ile ada imetolewa na wazazi.
Kwa kama amefanyeje?
Kwa Chidi pale anakula shavu kumbe la binti ambaye alimpenda.
Ambaye alimpenda. Kwa upendo aliokuwa yupo nao yule mwanamke, yule msichana, akamkuja kwa Chidi na akampa hela yote. Umeona? Mpaka sisi, lakini anavyodai Mwijaku ni kwamba yule dada mshodi chuo anaendelea na masomo, lakini Alimpigia simu Mwijaku akamwambia nifanyeje sasa, imetokea hivi.
Huyo binti.
Ya binti akasema
Mwijaku anajua kupita na watu chap.
Mwijaku ndo akasema kwamba hivi baada ya kuona vile ndo niliandika ujumbe. Nakumbuka kama kuna ujumbe kama sema some men males six like queen, si vitu kama vile.
Sawa sawa sawa.
Nakwambia baada ya kuwa
Kwamba aliandika ule ujumbe ambao unasema kwamba watu wanakuwa na maslay queen, yani wanakuwa na madada ambao ni machangudoa. Mwisho wa siku wanawaacha wale maslay queen, wanaenda kuoa mwanamke ambaye ametulia.
Okay.
Unaona? Lakini sasa yani anasema kwamba lakini sasa baadaye wanawaacha huyo mwanamke ambaye ametulia, anaenda tena kwa maslay queen, anaenda kwa wale tena machangudoa.
Baadaye tena anamwacha yule mwanamke aliyetulia. Yeah.
Ndio maana tukatolea mfano kwamba unaweza kuoa mwanamke ukamweka ndani.
Yeah.
Mara ya kwanza ulikuwa unachukua watu wa ovyo ovyo tu mtaani nini unachukua, unajua zile.
Kweli.
Ukaja ukaoa mwanamke ukamweka ndani. Baadaye ukawa unamwacha yule mwanamke ndani, wewe unaenda tena kwa kucheat tena kwa wale madanga tena ambao ulikuwa nao awali au wengine tena wapya.
Yeah, sehemu nyingine wa mtaani.
Kwa hiyo ndo kitu ambacho pia huyu Mwijaku aliweza kuzungumza.
Yeah.
So inavyoonekana ni kwamba alizungumza kwa niaba ya yule binti.
Ya yule yani yeye anasema kwamba ikabidi sasa yule mwanamke ampigie simu amwombe ushauri. Kwa mimi nafanyaje sasa ndio imekuwa hivi.
Ndo akawa ameandika ule ujumbe sasa.
Akasema kwamba maisha maana watu walivyo, unajua aliandika jumbe mbili, kuna mwingine aliandika kama amemwandama kama vile watu wakawa wamefuta baadaye. Lakini zote zile jumbe alikuwa anamlenga Wolper na Chidi Designer.
Aliandika pia ujumbe mwingine, mimi naukumbuka, alisema kwamba mahusiano sijui ya kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Alisema kwamba sijui mahusiano ya kwenye mitandao ya kijamii aga ni hayadumu yani, unajua yani zile ndoa za mitandaoni waga hazidumu kabisa, unaona.
Yeah, alikuwa anaongea issue ya hizo kwa sababu ni zile mambo ya show.
So watu wengi walisema kwamba na ndo kipindi hicho sasa Wolper pamoja na Chidi Designer wamevishana pete, lakini akasema kwamba ndoa za mitandaoni siku zote waga hazidumu kabisa.
Yeah. Hazidumu kweli.
Watu wengi walimwandama sana kwamba bwana, mbona unaodili wenzako, unachafua wenzako wakati wameamua kufunga ndoa na nini, sio unajua zile.
Yeah, sasa Mwijaku anaendelea kusema kwamba kwa hiyo kwa kile kitendo alichokifanya nani Wolper na Chidi Designer walimkosea Mungu. Kwa hiyo anasema Chidi Designer hata kuja apate mwanamke hata siku moja mpaka anazeeka, labda yeye afe. Alafu akwambia au na Wolper pia kuja aje apate mwanaume wa kumuoa, labda yeye Mwijaku hayupo. Kwa maana yake ni kitu ambacho anasema kidini kwanza wamemkosea Mungu, maana sisi alafu kwanza kwambia umetukosea sisi wa Tanzania, tumemaliza MB zetu, tunafuatilia nyie kwamba wamefunga ndoa, tuna kila sehemu matukio ni nyie.
Wamemzihaki.
Mwisho wa siku mnakuja mnatuaibisha ndani ya wiki moja, ndani ya siku 4 3. Mnatuaibisha sisi wa Tanzania na ulimwengu na Mungu pia. Hoja ya kuvalishana pete ile ni mambo ya unajua kufunga ndoa ni utasema ni yeah, yani kidindini anasema kwamba itakuwa tufunge ndoa, yani kwa sababu hata nakumbuka kuna msanii mmoja anaitwa Sumali alikuwa anajua kuhusiana na Diamond, akasema Diamond pale hata wale watoto wake ni wazinaa.
Jambo la heri ambalo Mungu anatoa baraka.
Maana yani kidini wale watoto sio sahihi.
Yeah.
Kwa hiyo itakiwa afunge ndoa ndio wale watoto wake ionekane ni halali. Umeona?
Kweli, kweli.
Sasa kwa ndoa ilikuwa ni kitu cha kutuonyesha sisi Watanzania wanafunga ndoa, wanavalisha tena pete za uchumba, alafu wanakuja kuachana, walikosea.
Kitu cha heri bwana.
Na Mwijaku anasema hii ni laana kubwa sana. Chidi Designer mimi nasema hutokuja kuoa kwa sababu umemdanganya mtoto wa watu kwanza, kachukua hela kakupa wewe pesa ya chuo, alafu anakuja kuletea wewe, alafu mwisho wa siku unakuja unatafuta umaarufu.
Pesa babake na mamake.
Mtu unataka yani ili na wewe kwa sababu ujulikani kwa watu, unaamua kuforce ili ujulikane, na wewe uanze kuongelea kwamba nani huyo, Chidi Designer ni nani, sisi tukibega.
Lakini sasa silimuona Chidi Designer yuko na Mwijaku, maana yake Chidi Designer atakuwa anajuana na Mwijaku.
Watakuwa na, kwa sababu nahisi yule mdada ndo anajuana na Mwijaku. Kwa yule Mwijaku
Unakumbuka ile picha ile ambayo walipigaga?
walikuwa wote
Alikuwa nani Chidi Designer na wanawake wawili, lakini pia na Mwijaku alikuwepo.
Chidi Designer Sasa yule mmoja wapo sasa yule mwanamke alikuwa ni mtu wa nani, na hiyo posti ndo aliposti akawa ameandika ile maneno yale ya kwamba mapenzi ya mtandaoni vitu kama vile.
Okay. Okay.
Kwa yule mmoja wapo ndo alikuwa mke wa nani, wa Chidi Designer ya.
Wa Chidi Designer.
Sasa ndo yeye anasema kwamba kwa laana zile sasa hata kuja apate mwanamke wala Wolper kuolewa.
Do.
Ni hatari sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini. Kisha bonyeza alama kengele, ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.